Nikupe hii juisi angalau unywe itulize koo kidogo.
Usijali bana, eh? Sawa, kwa sababu wanasema hizi ni baraka, umeelewa? Unapopata baraka inabidi uitumie. Nashukuru, japokuwa naamini ulikuwa umenunua kwa sababu yako, sio kwa sababu yangu, ila kama moyo umekugusa kuweza kunipa, basi nashukuru. Lakini unajua kazi yetu sisi ya kumtumikia Mungu huwa tunatumia sana koo, inakauka, umeelewa? Sasa ili uweze kulainika inabidi kidogo unywe chai ya moto. Sasa hii juisi ya baridi nikisema ninywe sasa hivi itajiletea matatizo. Kwa usijali, kunywa kijana.
Hapana, ungekunywa kwa sababu mimi najua kazi unayoifanya wewe ni kubwa. Ndio maana nilipokuona nikasema bora nikupe wewe, na hiyo hapo ungeipokea kama sadaka tu. Unaona? Kazi unayoifanya kubwa, lazima koo likauke. Chukua tu, mtumishi. Hata usiwe na wasiwasi, kunywa.
Unajua kijana, muonekano wako na matendo yako ni vitu viwili tofauti, umeelewa? Kwa umri uliokuwa nao ni umri unapaswa kumtumikia Mungu katika roho na kweli, lakini nasikitika kwa sababu umri wako unautumia vibaya, unautumia katika mambo yasiyompendeza Mungu, mambo yanayomchukiza Mungu, ambayo yanaweza yakafupisha wewe maisha yako, ukafa kabla ya wakati wako. Unajua Mungu kutuleta duniani alituleta kwa sababu. Sababu ya kwanza ni ili tuishi, umeelewa? Na sababu ya pili tuweze kumtumikia, tukatangaze habari zake, tukatangaze matendo yake. Lakini wewe umri wako na wakati wako ambao Mungu amekupa pumzi unaitumia kutenda mambo machafu, haimpendezi.
Ina maana mtumishi, kuna kitu chochote nimefanya unaona ni kibaya au unaona kabisa nimekosea?
Unajua, unapomsikia mtu amerogwa, basi jua mtu ule hana imani. Lakini mtu anayemwamini Mungu katika roho na kweli hawezi kudhurika na kitu chochote kibaya, hata kama maadui wakimuwinda kwa njia saba, lakini wote watafeli, kwa sababu malaika wa Mungu wako ndani yake. Hata hivyo, juisi yako ina mashaka sana, umeelewa? Na haujanipa kwa moyo mmoja, bali umenipa ukiwa na roho hizi mbili. Nisikuelezee sana mambo mengi, umeelewa? Badilika, badili mienendo na tabia zako, ndio itakuwa bahati yako ya kuishi duniani kwa muda mrefu. Lakini pia hata mbinguni utahesabiwa haki. Shika juisi yako.
Ina maana kagundua kwenye hii juisi kama nimemwekea sumu. Hii ni hatari sasa. Inaonekana huyu mtu hawezekani kabisa. Kweli hizi biashara ni bora tukaziacha tu. Nisijiingize kwenye mambo ambayo hayanihusu. Naweza nikaja nikafa kweli. Yaani nikafutwa.
Kuna kitu kinanikwelekweta. Si unajua sina kaba. Unajua ni jinsi gani nakukubali Kalunde, nakukubali sana. Nikiwa karibu na wewe, najua utanifanyia mpango mkuu, niongezee miguvu, niwe na miguvu. Na najua wewe na mkubwa mpo karibu sana.
Kuna kitu kinaniuma sana mimi. Kinaniuma wewe. Kuna watu wana roho mbaya. Wanatamani wakuue. Wanakuchukia sana, sana tu wanakuchukia. Eti kisa umeongezewa miguvu na mkubwa.
Wananichukia?
Ndiyo.
Kina nani hao? Na kwa nini wanichukie?
Ni kina au basi si unajua tufanye kama nimeteleza. Si unajua tena ulimi hauna mfupa. Ila nilikuwa naomba nikuache.
Hebu achana na sababu za kuniambia kwamba unataka uondoke. Niambie kwanza, ni kina nani hao?
Bye, mimi naenda.
Luti, nadhani unifahamu vizuri. Unakoelekea unataka ufahamu upande wangu wa pili.
Kwa nini unasema hivyo? Na kwa nini nijue upande wako wa pili?
Sipendi wanawake wamsogelee Kajicho, hasa wenye jinsia kama mimi. Alafu ukitaka tuishi kama zamani, tuishi vizuri, kaa mbali na Kajicho.
Aisee, unachekesha. Kwani kukaa na Kajicho ni dhambi? Alafu we na Kajicho kuna nini? Mna mahusiano eh? Maana naona porojo zimekuwa nyingi kiasi cha kwamba unashindwa kwenda kwenye mada husika.
Na hisi wewe ni Mtanzania, unaelewa Kiswahili vizuri. Nishakwambia kaa mbali na Kajicho. Sipendi mazoea na Kajicho. Ukiendelea kwa king'ang'anizi kwa Kajicho, nitakuonyesha.
Sina muda wa kuongea na mzee kama wewe. Alafu kama Kijicho ni mpenzi wako, basi unambaka kwa sababu yule sio saizi yako. Unambemenda bure mtoto wa watu. Tafuta saizi yako.
Oho, sawa. Mtoto akililia wembe mpe, alafu ukimkata ndipo atajua maumivu yake.
Aiwe.
Kajicho, kuna kitu kinanishangaza sana, na hicho kitu hakijawahi kunitokea toka nimeanza kazi yangu ya uchawi.
Swala gani hilo langu?
Kuna mtu mimi nilimloga upofu, lakini cha ajabu nimekutana naye akiwa mzima kabisa. Ndio maana kila siku napambania swala la sisi kuongezewa nguvu, kwa sababu sisi tusipoongezewa nguvu tutaendelea kufanya vitu na vinakuwa havionekani. Wewe ni mwanamume mwenzangu na nimekuambia kwa sababu wewe pekee ndo ninayekuamini. Maana tusipokaa sawa kila siku tutaendelea kuwa chini tu, atabaki kutamba Kalunde, Kalunde na mkuu. Wewe ujiulize, wewe ufikiri kabisa. Yaani mtu mimi nimemtia upofu na nina imani kabisa yule atakuwa ni Kalunde alienda kumsaidia yule, kwa sababu kuna siku mimi niliwahi kumuona Kalunde akiwa na ukaribu pamoja na yule jamaa. Hii hapa mimi sijaipenda kabisa, yaani sijaipenda. Na wewe Kajicho, ukiendelea kuwa hivyo kila siku nakuelekeza, lakini unaniona mimi mjinga, mpumbavu za mwamwa, unanipotezea tu. Kama ukiendelea kukaa kimya hivyo hivyo, kuna siku nakuhakikishia tutakula nyama yako, na siku haya maneno unapokuja kuyakumbuka wakati nyama yako iko motoni tunaichoma, mafuta yanadondoka, wewe ndio utakuwa unatukumbuka sisi na nyama yako tukiwa tunaila, tukiila na juisi. Liweke akilini na ukumbuke haya maneno yangu Kajicho.
Mbona kama unanitisha Lango? Inawezekanaje mtu mloge wewe, Kalunde akamlogoloe? Kama ni hivyo, mbona hatari? Ila usiwe na haraka, chunguza kwa taratibu. Huenda ni yeye kafanya hivyo, ama sio yeye, kuna mtu mwingine tu. Mtajikuta mnagombana bure.
Ila nachokusihi mimi, usiwe na haraka, fanya vitu kwa uhakika. Haya mambo yatakaa sawa tu.
Itakuwa sawa, itakuwa sawa, itakuwa sawa mpaka lini? Kila siku unasema mambo yatakuwa sawa. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ukishindwa kukimbia saizi wakati una miguu na ni mzima wa afya, basi siku ambayo itakuja kukukuta wakati umekaa kiwete utembei, kwa sababu wewe nilikuwa nakuona hauna jicho lakini una akili. Cha ajabu kumbe ni za mwamwa kabisa. Yaani huna akili, huna akili. Kwa sababu ufikirii, unashindwa kufikiria mambo ya mbele. Haya, Kalunde huyo huyo kila siku anapendelewa, unamuona kabisa. Alafu leo tena unaanza kumtetea. Unamtetea nini sasa hapo? Kuna cha kumtetea? Eh? Sasa naomba unisikilize. Kama utaendelea kuwa mpumbavu, basi utabaki na upumbavu wako. Na swala la kuongezewa nguvu inabidi mimi na wewe tukae tu discuss. Ikiwezekana tupindue, tukanyage, tuwakanyagia huko. We vipi, mbona hujiongezi mwanaume? Acha kuwa na tabia za kike wewe. Mimi naondoka.
Mbona kama sielewi hivi anachokizungumza Lango ni kweli ama nataka nitie kwenye tanuri la moto? Yaani nisije nikajikuta napelekewa spako, mdomo ukaponza meno, mijino mpwa. Hii taitafakari kwa dii mbili, wasije akawa naniwekea mtego tego hili.
Kalunde, kuna kikao cha dharura kimetokea, na kikao hichi kitafanyika nchini Kongo na kitachukua takriban siku 3. Kama unavyojua, mimi siwezi kwenda kwa sababu ndoa yangu bado ipo kwenye tafrani. Nikisema niende mimi, tazidi kuchochea ugomvi kati ya mimi na mume wangu. Kama unavyojua, ugomvi wetu bado ni wa moto sana. Hivyo nadhani huu ni wakati wako wa kwenda kuniwakilisha. Na kule nishawapa taarifa zako zote, kwa hapata kuwa na tatizo lolote.
Sawa mkuu wangu, nitafanya kama ulivyoniagiza. Japokuwa sijawahi kusimama kwenye vikao vikubwa kama hivi, lakini na imani nitafanya vizuri na nitakuwakilisha kama ulivyosema.
Sawa. Nikutakie majukumu mema.
Sawa mkuu wangu.
Lango, acha, inatosha Lango. Yaani ninachomaanisha mimi zing,
Naomba uniache Kajicho. Naomba uniache tafadhali. Naonekana mpumbavu kila siku. Hakuna kitu ninachofanya kikafanikiwa hata siku moja. Kila siku naonekana nafanya ujinga na tunazidi kutawaliwa na wanawake tu. Eh? Mimi kweli Lango, naonekana Fatuma, naonekana Aziza, naonekana Aisha. Hakuna kitu nafanya kikafanikiwa hata siku moja. Kila siku nimekuwa nikigombea, nataka kuwa na nguvu, nataka kuongoza, nataka uongozi. Eh? Nataka kukalia kiti anachokalia mkuu wetu. Nataka na mimi nionekane kila sehemu, wanijue kama mimi ni nani. Na nimekuwa nikizidi kuonekana tunafanya upumbavu, na wanaopata cheo ni wanawake tu, wanapeana wao kwa wao. Ndio maana nilikwambia Kajicho kila siku, naomba uliweke akilini hilo Kajicho. Tusikubali wanawake watutawale. Ifike mahali sasa sisi tuchukue maamuzi, tutawale, ikiwezekana tupindue. Kila siku naongea na wewe lakini hutaki kunielewa. Mimi nataka kuwa na nguvu, nahitaji kuwa na nguvu Kajicho. Nimechoka hii hali, nimechoka kabisa.
najua ni jinsi gani unavyojisikia, wakati gani unaopitia. Kwa nini unatumia hadi hivyo vinguvu vyako vidogo? Lango, mambo mazuri hayaji kiuharaka.
Vumilia. Mtoto wa kiume. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Si haraka kama unavyofikiria wewe. Kikubwa manta shaka jazira. Mimi mwenyewe najisikia vibaya kukuona ukiwa kwenye hali kama hiyo. Mtaka cha uvungu sharti uinama. Mkubwa shut option. Ukileta kafara nzuri, unaongezewa miguvu, unakuwa na miguvu. Hautakiwi kupandike kama hivyo. Chakokosei. Kama mkubwa alitaka mtu mkubwa mmoja, wewe peleka watatu. Mbona utapewa hiyo miguvu unayoitaka wewe? Utakuwa mtawala, utatawala kila sehemu. Si kukaa unafanya fujo. Hapo ni kujipotezea nguvu zako bure. Wewe ni rafiki yangu sana. Tumepitia wakati mgumu. Mimi mwenyewe sifurahii yanayoendelea. Lakini usiwe na haraka. Taratibu mambo yatakaa sawa.